Pendwa, kwa jina unaita Tresor. Leo na topic nzuri ambayo ningependa tuchangie kwa pamoja. Kabla tuendelea, tafadhali hapo chini na red button, enda subscribe ili iendelee kuuza channel yetu hii ya Swahili Show. Tuendelee kwenye topic yetu. Topic yetu ya siku ya leo, mawazo 11 ya kuanzisha biashara bila pesa. 11 ideas for starting a business without money. Njo topic yetu ya siku ya leo. Mawazo 11 ya kuanzisha biashara bila pesa. Wakati unaangalia video, napenda mtazamaji ufocus na kuendelesha kuangalia na kufanya biashara hiyo. Unapokuwa unaambia watu kwamba kuna vitu vya bure ama kuna vitu vya kulipia, baadhi ya watu wengi wataenda vitu vya bure. Kama vile Facebook, Instagram, ni kwa sababu ni vitu vya bure ambao watu wanaenda tu ni kulogin, unakuta na create your account, username, password, na papo unapata account ya free ama ya bure. Watu wanapenda sana. Ingekuwa kwa mfano ni kitu cha kulipia, ingekuwa ni hatari. Wazo ya kwanza ni kusema kwamba mtembeza wa mbwa, Waingereza wanamuita kwamba dog walker. Hiyo ni wazo ya kwanza. Hiyo dog walker USA ama Umarekani, Canada, Australia, Asia pamoja na Europe na ingine manchi zingine za Africa kama vile South Africa, Nigeria na ingine sehemu mbalimbali. Kuna kuwa makazi ambao wanasema kwamba dog walk ni mtu ambaye anatembea na umbwa ama anashinda na umbwa. Mtu wa aina hiyo Umarekani ama nchi zingine anapata pesa, biashara ambayo unaweza kuanzisha bila pesa. Nenda type dog walk, utaenda kuangalia ni watu wangapi ama inaanza kwa saa ni pesa ngapi unaweza kuanzia kupata. Na kuna baadhi ya watu wengine wanapata hizo pesa za ili kusaidia jamaa ama kufanya kitu fulani kama vile kununua au vitu wa pembeni wa nyumba. Hii ni kazi ama ni biashara ambayo unaweza kuanza peke yako bila pesa. Baadhi ya watu wengi wanaitumia tu, sio kwamba ni wewe peke yako, hapana. Baadhi ya watu wengi kama unaikaa nyumbani kwenye weekend, kila kipindi chochote kile ambacho unasikia kwamba uko free ama uko na huru, unaanza kufanya kazi yako ya mtembeza mbwa ama mtu wa kutembea pamoja na mbwa. Ni kusema kwamba unachunga mbwa, unamchunga vizuri, unampeleka sehemu ambayo unatembea naye kwenye mapark, unaenda kwenda naye sokoni. Kuna baadhi ya watu wengine wana maumbwa kwa sababu Marekani ama sehemu zingine ambazo zimeendelea wanatia umbwa kama vile ni kitu kia ajabu, wanakisupport zaidi. Umbwa analishwa chakula, umbwa anapata entertainment ama kufanya vitu mbalimbali, umbwa anakuwa na chumba chake, umbwa anavalishwa nguo, umbwa anaogeshwa, umbwa anafanyishwa kila kitu. Na wanahitaji mtu sasa wa kutoka na huyo umbwa kwa anatembea naye, kutoka na huyo umbwa kwenda naye sehemu mbalimbali. Wanahitaji mtu ambaye kwa sababu wako busy na makazi mbalimbali, sababu labda atakuwa anaenda kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, ana ile muda ya kutembea nalo umbwa. Lakini kama una hii biashara yako ya kwamba nina biashara ya kutembea na maumbwa, watakuita, unakuwa mfanyakazi wao. Hiyo inakuwa ni side hustle ambao Waingereza wanasema, inakuwa ni biashara ya ziada ama biashara ya pembeni. Ya pili, child care provider. Naposema child care provider, wengine watu wanaitumia kwa jina ya daycare. Utunzaji wa watoto ni business ama ni biashara ambayo unaweza kuanzisha bila pesa, bila kutoa pocket money ndani ya pocket yako, ama bila hata kutoa kwenye budget yako. Hii ni biashara unaweza kuanzisha. Mfano ni kusema kwamba kuna baadhi ya watu wengine wanaikaa kabisa manyumbani, wanaenda kazini, wana kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, hiyo ni siku 5, ama sometime wengine wanafanya mpaka Jumapili, wana kazi kila siku, wana watoto lakini hawana muda wa kuikana watoto ama kupeleka watoto kazini, ama hawana kile kitu kabisa kusema kwamba nitakaa na mtoto hivi, nitafanya hivi. Wanatafuta mtu wa kubaki na mtoto nyumbani, ama wanatafuta hiyo, hao watu wanafanya vitu vya daycare, wanapeleka watoto kule, wanalipa. Inaweza kuwa kidogo kwa mtoto mmoja kwa wiki, dola 500, 400, 300. Hiyo ni kazi ambayo unaweza kuanza unaweza kujianzisha wenyewe. Hiyo ni kazi ambayo iko rahisi zaidi. Labda kama uko na nyumba yako, nyumba kubwa kabisa, na hiyo nyumba ambayo unaishi ndani ni kubwa, unaweza kufungua daycare yako. Kwa mfano, na marafiki waenda kazini, wewe uko nyumbani, wale marafiki waenda kazini, wanafanya kazi kuanzia Jumatatu ama kuanzia Monday mpaka Friday, Jumatatu mpaka Ijumaa. Hizo kazi ambao wanafanya hawana muda, wanaanza saa 1 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Hawana muda ya nenda kazini pamoja na watoto, ni lazima waache watoto sehemu fulani. Na ndio hii biashara inakuja kwa jina ya daycare ama child care provider, mtunza watoto. Unaweza kufanya hii kazi yako ndani ya nyumba yako. Marafiki zako unawaambia, mimi na kazi hii, nafanya biashara ya kutunza watoto. Kama vile ni watu wengine kutoka Africa unawaambia, hey, mimi nafanya kazi ya kutunza watoto nyumbani. Unapoenda kazini, unaweza kuleta watoto yako, mimi nafanya kiwango cha pesa ni hii. Kwa wiki nitakudai tu dola 400, 300, 500. Inafuatana na sehemu ama na town ambayo unaishi ndani. Wakijua kama unafanya kazi vizuri, anaenda kuambia mtu mwingine na huyu mwingine anaambia mtu mwingine. Unaenda kuangalia kwamba unakuwa na watu wengi ambao wanaitwa kwa jina wa customer, wengi wanakuja ndani ya nyumba yako. Unapokuwa na watu wanne ama watano, dola 500, 500, 500, 500 kwa wiki ni hela nyingi kabisa. Hii ni biashara nzuri, unazidi hata mtu ambaye anaenda wapi? Anaenda kazini. Umeona? Ndio hiyo napenda nikwambia kwamba hii ni wazo nyingine ambao kama una nyumba, una apartment ama una ndugu ambao wanaenda kazini, unawajua kabisa wanakuwa na shida ya kuacha watoto, kwa njia fupi na kwa bei rahisi, na unapata watu wanakuja kuangalia. Hiyo ni wazo nyingine ambayo itakusaidia kuanzisha biashara yako kwa bila pesa. Unapoangalia kwenye website, daycare inaanzia kwa ngapi, ama angalia ni child care provider inaanzia kwa ngapi, utaona mabudget, utaona pesa ambazo wanasema pale ni nyingi zaidi. Hiyo ni biashara ambayo unaweza kuanza bila pesa. Ya tatu ambayo ni nzuri kabisa na ambayo inatuma watu wengine wanapigana, wanafanya vitu ambavyo vistahili, ni kwa sababu ni kitu ambayo ni kiko rahisi kwa kila mtu anaweza kukifanya, na hii ni biashara ambayo unaweza kuanza bila pesa. Tax prepare, mtayarishaji wa ushuru. Ninaposema ushuru ama tax prepare, watu ambao wanaishi nchi kama vile Marekani na nchi zingine za ambazo zimeendelea, unafanya kazi kuanzia January mpaka Desemba, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, ufanye tax yako ambayo government ambao umelipa kodi kwa serikali, wanakurudishia zile pesa zako. Sasa unaweza kufanya, unaweza kuwa mtayarishaji wa ushuru, unafungua nyumbani kwako ama unaenda kufungula office ambayo utakuwa unalipia kila mwezi, unatia na jina lako, unatia na business card. Ambaye anaandaa tax analipwa dola 500, 600 kwa mtu mmoja. Ukifanya watu 10, ishakuwa 6,000. Hii ni biashara ambayo unaweza kuanzisha, ama ni mawazo ya biashara unaweza kuanzisha bila pesa. Wanatoka Africa wanakuja, walifanya makazi, hawapendi kwenda kupeleka nje, ndio kuambia, hey, mimi nafanya tax. Nafanya tax ama nafanya mimi natayarisha vitu vya mataxi, nafanya vitu vya mataxi. Watakuja mahali wako, unapowafanyia tu ya kwanza, watakuamini na turu nyingine watakuja, na kila wakati tunakwambia watu wengine na wanakuja kwenye huko. Na hii ni biashara ambayo inalipa kabisa. Unapokuwa na watu 100 unakuwa na pesa zaidi, pesa nyingi zaidi. Lakini napenda nikwambie, fanya hii kazi kwa makini, kwa sababu ni kazi ambayo una deal na vitambulisho ya watu wengine na una deal na serikali. Unaweza kuanza kwa bure, lakini uwe makini, usipende pesa na kuona kukula watu wengine. Napenda ufanye kazi vizuri. Wazo ya nne ni wazo ambayo itaweza kusaidia especially ama kwa sisi ambao tunatoka Africa, Mungu ametujalia. Wazo ya nne nasema kwamba translator ama mtafsiri. Unaweza kuwa mtafsiri wa lugha mbalimbali. Labda unajua Kiswahili, Kirundi, Kiingereza, Kifaransa, unajua lugha kadha wa kadha. Na kuna ma hospital ama kuna makampani zingine ambao wanaajiri watu ambao wanaongea Kireno ama Portuguese. Kireno ni Kiportuguese, au wajui kuongea Kiingereza, lakini unajua Kiingereza. Ni vizuri unaenda kwenye hiyo company, unafungua biashara yako ya translation, ya utafsiriaji. Hii inalipa vizuri zaidi, tena unalipa pesa nzuri. Kwa saa unaweza kupata $50, $100, $200. Ina depend ama inaachana na makampani ambayo unafanya nazo. Unapofungua kampani yako, ama kuna watu ambao wanakuja wajui lugha, unawaambia hey, kama unaenda kwenye hospital unanipigia kwenye simu yangu, nitakusaidia kutranslate ambao nakuambia ambao kusikia. Watu wanatoka Africa wengi na Mungu aliwajalia wanajua lugha nyingi. Unajua Kiswahili, unajua Kiingereza, unajua Kifaransa, unajua Kireno, unajua lugha tofauti. Ni kwa nini usiwe mtafsiri? Usikae na utafsiri wako nyumbani. Tia utafsiri wako biashara ili upate pesa ya ziada. Hii ni kazi ambayo inasaidia kabisa. Ama unaweza kwenda kwenye Skillshare, unafungua website yako ya kuwa mtafsiri, na watu watakuwa wanaangalia wakitafuta mtafsiri wa lugha fulani, wanakuja kwenye website yako, wanakutafuta, wanakupata na wanakulipa pesa. Kuwa smart. Usiwe kama mimi najua malugha. Unapojua lugha zaidi ya mbili, kuwa mtafsiri ili upate pesa. Unanifuata vizuri ndugu yangu unanitazama. Hiyo ni kitu ambayo inakufungua. Hiyo ni wazo nyingine. Wazo nyingine ya tano ambayo tuko nayo siku ya leo ni wazo nzuri kabisa ambayo inasema kwa jina ya editor, muhariri. Muhariri ama editor ni mkifaransa wanasema kwamba editeur ama editrice. Editrice mwanamke, editeur mwanaume mkifaransa. Muhariri ni wazo nyingine ya biashara ambayo unaweza kuanza bila pesa. Kwa mfano, kuna mtu anahitaji video ama anahitaji muziki ama anahitaji kitu fulani kama vile mawazo fulani. Anakuja kwenye huko, na video yangu unaweza kuni edit yangu nimeshoot hivi na hivi, unaweza kunisaidia. Video editor anaanzia kwa $1,000 na zaidi. Ikiwa kidogo ni 500, lakini unapoangalia company kubwa kabisa na kuletea mafootage zake eti umsaidie kuedit ama usitengeneze vizuri, iko kabisa film complete ama iko kitu ambacho kimeisha kabisa, inaanzia $1,000 na zaidi unapokuwa editor. Ninaposema editor, labda unaweza kuwa editor ama muhariri wa kuandika. Kama mtu aliandika kitabu chake na uko smart, unamwambia hapo umekosea, umefanya nini, una edit hiyo kitabu chake na anakulipa pesa. Labda na mawazo yake anatafuta kuanzisha kama vile YouTube channel, anakuja kwenye huko, nilitia hii, unaweza kusaidia kuedit yayo, uitie vizuri. Unamsaidia kuedit page yake ya Facebook ama ya YouTube ama kile kitu ambacho unafanya vizuri, unamsaidia kuedit, anakulipa pesa. Inaweza kuwa $150. Unaanza kuanza hii biashara yako ya editing, inakusaidia pesa. Sasa hivi kwenye hii kipindi kia ambacho tuko nacho, watu wengine wanapenda kuwa wanafanya vitu ma video. Unaweza kuwa unasema niko na company yangu ya kufanya hivi ama video. Kwa mfano mimi na kampani yangu ya TresorStudio 3D ni ambao nafanya vitu ya kuedit ma video, ma music, ma nyimbo, vitu mbalimbali nafanya. Ama ma resume, kitu mbalimbali. Nafanya kuedit vitu mbalimbali. Ukipenda, ukihitaji, unaniambia na kusaidia. Hii ni kazi ambayo inasaidia kabisa unapokuwa unafanya vitu vya video, vitu vya Photoshop, vitu vya Vya kusaidia watu ambao wanaandika na masomo, wanafunzi unawasaidia kufanya ma homework zao vizuri na edit yazo vizuri. Hiyo itakusaidia kupata, hiyo ni biashara nyingine za kusaidia unapata pesa za ziada. Ya sita inasema kwamba resume writer ama mwandishi. Kuna baadhi ya watu wengine unapata makazi kwenye makampani. Kabla hiyo company kuajiri, unatia resume. Unapotia hiyo resume, unaandika experience yako, unaandika your education, unaandika pamoja na sehemu ambayo ulifanya kazi zamani, previous. Na unapomaliza hiyo yote, ma skills zote ama ma talent zote ulishafanya, kabla ya kwenda kuituma kwenye hiyo company, anza kuletea wewe kama vile resume writer, anakuambia nimeandika hivi ama ninapenda resume yangu ikuwe hivi, ikuwe hivi. Unamwandikia na anapoenda kazini anapata kazi nzuri na anakupay pesa ama nakulipa. Kwa sababu gani? Resume ni kitu cha maana zaidi. Na hii ni nzuri kama unahitaji resume ya kazi yoyote ile, unaweza kuniambia na kusaidia kuandika resume. Kama unafanya kazi ya warehouse, kuna baadhi ya warehouse ambazo zinahitaji resume na wengine ambao hawahitaji resume. Lakini unafanya bila professional job ama professional kazi za kiprofessional, hizo kazi za kabisa za kimataifa nzuri kabisa, inaomba resume yako, inaomba resume, wanahitaji cover letter, wanahitaji na watu ambao wanaanza kucall kama vile wa references. Hiyo ni vitu vitatu ambavyo vinahitajika kwa resume. Lakini kama una hii knowledge ya kufanya hivi, ni vizuri unaikulia kwa pesa. Niko nakwambia unakula pesa na resume moja ukifanya vizuri ni inaanza dola 100 kupanda, 200, 300, 400. Na ukipata mtu mzuri anapata kazi vizuri, kama alifanya resume yake, alikuwa anatafuta kazi ya manager, anapata kazi nzuri, anakuwa anakulipa vizuri, ni pesa nzuri zaidi. Na wazo yetu ya saba ni hair salon ama saluni ya nywele. Ninaposema saluni ya nywele ni saluni kila mtu hapa na wadada zetu ambao kwa nyumbani, wa mama zetu, wa kaka zetu. Kuna baadhi ya watu wengine wana talent ama wana vipaji vya kufanya ni vya kusuka nywele, watoto wadogo wanawasuka nywele nini. Unaweza kufanya biashara hii huko nyumbani, unafungua saluni yako nyumbani, au unaambia warafiki zako wa jirani, hey, mimi nafanya vitu vya kusuka nyumbani. Na mtu mmoja tu inakuwa dola 200, 100 ama dola 50 kwa marafiki tu. Lakini kama unafanya serious business ama biashara ambayo huko kabisa unachukulia kabisa serious, unaweza kufanya dola 100 kwa mtu mmoja. Na hiyo inaweza kuwa biashara kabisa nzuri kabisa ambao utalipa tax ama nini, wanakulipa pesa cash. Hiyo ni biashara nyingine, hair salon. Unaweza kufungua salon yako nyumbani ama unaweza kufungua kingine pembeni, unakuwa unaambia watu unafanya vitu ya manywele nini, ya makeup nini. Hiyo ni biashara ambayo unaweza kuanzisha bila pesa. Kama vile kwa mfano harusi, kuna mtu anafanya harusi, unamwambia mimi nafanya vitu ya manywele, anakuita, unaenda kumtengenezea wale wa donere na watu wengine, wanakulipa pesa. Ama kama vile mko mtu ambao unakata nywele, kwa mfano mimi sometimes nakata nywele zangu peke yangu, au unaweza kufanya vile, watu wanakuambia mimi nakataka nywele, hey, ni ngapi? Dola 20 kwa kichwa moja, ukata na ndevu, dola 10, unachenga zote dola 50 kwa mtu mmoja kama ni mwanaume. Wanawake ndio wana bei, lakini wanaume nao wana pesa. Sasa hivi hauwezi kuwa na nywele hivi ndo kwenye TV, ama kwenye kamera mpaka nikuwa na nini, nikuwa nikata nywele yangu vizuri, na watu wakiangalia wasema, oh, nimeangalia video fulani iko clean, iko vizuri. Ni kwa sababu gani? Umekata nywele zako vizuri na watu wamekufurahia. Wazo yetu ya mnane ni event planner ama mpangaji wa sherehe. Mpangaji wa sherehe, event planner, mpangaji wa sherehe. Ninaposema mpangaji wa sherehe, sio sherehe moja. Unaweza kuwa unajua, unakuwa mpangaji wa masherehe kama vile ya harusi, baby shower, unapanga ceremony ya vilio, unawapangia plan jinsi itaenda. Unaweza kuwa uko na hiyo experience ya kupanga masherehe. Pale kwa ile komite ya watu 20, 3, unatafuta, unakuwa na hiyo kikundi chako mwenyewe, unasema mimi nafanya vitu ya masherehe, au unatafuta cameraman, unatafuta hii kila kitu, unakuwa ni wedding planner ama unakuwa ni event planner, unakuwa maki, unakuwa mpangaji wa masherehe tofauti, na au wanalipa vizuri dola 1500, 1000, 10,000, ina depend na kitu ambacho unafanya.
Unapokuwa mpangaji wa masherehe utapata pesa nzuri. Ni biashara nzuri kabisa ambayo inalipa vizuri. Unapoangalia kwenye ma website, wedding planner anapata pesa nzuri kabisa, tena nzuri, sio pesa wa kidogo, anapata kabisa pesa nzuri. Na yengine yetu ya tisa inasema kwamba used book seller ama muuzaji wa vitabu. Hii wazo ni wazo nzuri kabisa ambayo inasaidia watu wengi. Kwa mfano unaenda shule, una vitabu vingi ndani ya nyumba yako, ndani ya closet yako vingi kabisa, au vitumii hivyo vitabu, vinakaa tu ndani ya nyumba havifanyi kazi. Labda una watu wengine hapo nje wanavihitaji hivi vitabu vyako, unaenda kwenye eBay ama Amazon, unafanya nini? Unaviuzisha hivi vitabu vyako na unapata pesa. Kama ununua kitabu ambao uko na shule ya business ama nursing class, school, na hivyo vitabu uko navyo ndani ya nyumba yako havitumii, kwani usiviuzishe? Ama kuna watu wengine wanafunzi wanaenda shuleni wanakamata ile major ama wanakamata ile maklasi ambayo ulichukua zamani, unawapigia simu unawaambia, hey, niko na vitabu kama hivi, ukivihitaji niambie, na mimi watakupatia pesa ndogo. Unakuwa unauzisha vile vitabu ambavyo vitumii, na ambavyo unaitumia. Amazon imeendelea kwa sababu ya vitabu. Umeona? Na wewe anza polepole, usikamate vitu unavitia. Hii use book seller, labda unakuwa na manguo yako nyingine, unaweza kuuzisha tena manguo yako ambako ndani ya nyumba. Hii nyingine wazo mara kupatia, una manguo ambayo hutumii, unatia garage sale, unauzisha. Una vitu ambavyo ndani ya nyumba huvitumii kwa muda mrefu, viuzishe, usiviache ndani ya nyumba, viuzishe hivyo vitu, visaidie watu wengine. Hiyo ni wazo nyingine ya tisa ambayo inatusaidia. Na hii ya 10, social media manager, manager wa mitandao ya kijamii, manager wa mitandao ya kijamii. Ninaposema sasa hivi watu wengine hawana muda, wanafungua ma Facebook ya ma YouTube, lakini hawana muda ya kuwa naongea na wale watu ambao wana comment ama kuposti picha ama kuposti makazi ambayo uko nayo. Wote za kuwa manager na manage page zao za Facebook kama vile makanisa fulani. Kuna makanisa ambayo yanahitaji watu wa kumanage page zao, kama vile Facebook. Kuna Facebook ya binafsi na Facebook ya biashara. Labda kanisa fulani imefungula Facebook ya kanisa, lakini hawana mtu wa kumanage hiyo Facebook. Unaweza kuwa kwa manager wao, unakuwa na manage hiyo page yao, huo mtandao wao. Unakuwa unasema nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitakusaidia. Wanapost, wanakulipa kwa wiki ama kwa mwezi, wanakulipa 1500 ama 1000 ama 500, inafuatana na jinsi mnavyoelewana. Social media manager inalipa vizuri sana, especially kwa kipindi kama hiki. Watu wananilipa pesa nyingi kwa sababu ya kusaidia. Labda unajua namna kufungua YouTube channel yao, unasaidia kufungua Instagram, ama unasaidia kufungua Facebook page ama Facebook za kawaida. Unawaambia mimi nachaji kwa pesa hii. Hii ni biashara, hii ni wazo nzuri kabisa. Unapiga pesa, unasema wow, nilikuwa nafikiria nini? Na wazo yetu ya 11 ambayo ni wazo nzuri kabisa, unaweza kuwa YouTuber ama mtu wa kufanya vitu ma video kama vinafanya. Unakuwa na YouTube, unafungua YouTube yako, unaongelea vitu kama vya kanisa ama unasaidia community yetu na unapata pesa. Watu wa YouTube wanapata pesa nyingi zaidi. Unapoangalia pesa ambayo unapata, pesa nyingi kabisa, na unaweza kuwa na wewe baadhi ya wale watu wa YouTube, lakini ufanye kwa makini kwenye YouTube kwa sababu channel yako ikifungwa unapoteza kila kitu. Uwe makini kwa kufanya video kama hizi kwa sababu usipate ma copyright na vitu mbalimbali ili kuingiza ndani ya wengine video zako. Kwa sababu kuna watu wengine wanapofungua YouTube anakamata video ya mtu mwingine anatia ndani ya kwake, anakamata hivi. No, kuwa creative. Kuwa mtu ambaye ana create vitu vyako ili watu wakufuate wenyewe. Kama vile ninavyofanya video kama hizi. Ninafungua mawazo yangu niko nayo, nasaidia community yetu ya Swahili Show ili watu wanapokuwa wanaangalia inawasaidia na inatusaidia sote kwa pamoja. Mungu akubariki. Na hayo ni mawazo 11 ambayo nilikuwa nasikia leo ambayo unaweza kuanzisha bila pesa. Mawazo 11 ambayo unaweza kuanza bila pesa. No money. Hawezi kuwaste pesa zako. Na mtazamaji unaniangalia, ukipenda kufuata nyingine video, nimefanya video nyingine ya kusema kwamba njia 7 za kupata utajiri. Hiyo video, hiyo link iko hapo chini kwenye description. Ukihitaji hiyo video tafadhali shuka chini, kuna hiyo video njia 7 za kupata utajiri. Nenda chini uniambie ni njia gani ambayo umependa zaidi ili kuwa tajiri. Na hii mawazo 11 ambayo nilikuwa nasikia leo, ni wazo gani ambayo imekugusa wewe ama ambayo utaifanyia kazi. Usilale, ni muda wako kuanza kutumia mawazo haya. Na asante kwa kunitazama siku ya leo.